Na vile nimekizoea nitasikiaje? So vile nitakavyosikia hivyo ndivyo yeye atakavyosikia. Maandiko yanasema yale mnayotaka mtendewe na nyinyi mtende kwanza, si ni kweli? So sitakutendea nitakapoanza kufikiria hivyo, sitakufanyia. Haleluya! Sawa.
Mm.
Mfano mwingine, for example, mtu anataka kwenda, mtu umekuta mtu, kuna mtu hapa ameokoka nini na nini na amefanya uasherati, amefanya usinzi, eh? Ameenda kusinzi nje. Wewe ukimpata alafu uanze kumwambia Mungu atakuchapa kiboko, utaenda jehanamu. Sasa tafuta muda mrefu wa kuomba, maana hiyo ni dhambi suku. Si unajua dhambi kubwa makanisani ni usherati
Na kuua mtu.
na nini nyingine? Nakuanga sana uasherati. Kwanza unasikianga mtumishi akifanya usherati sasa ameanguka imeisha. Sasa kwanga hiyo. Hiyo ni mawazo ya wanadamu. Usherati?
Na kuua mtu.
Ah.
Hata ulevi.
Kuna dhambi kuu sana, usherati imo ndani. Unasikianga dhambi kubwa sana. Hiyo mchungaji akifanya kanisa limeisha. Sasa mtu huyo amefanya, ufai kwenda kumwambia atapikwa ama Yesu amemtenga. Unahitaji kwenda kumwambia kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya sina. Si kama unapata. Si kuna ukimwi ndani, utachukua bibi ya mtu utapikwa. Unaweza chukua mtoto mdogo wa shule alafu ukashtakiwa ukafungwa miaka mingi. Unanipata? Hayo yanahusiana na mambo ya duniani, si kuhusu Mungu. Mungu akisha kuokoa, mambo ya matendo haimuhusu. Maandiko yanasema matendo mema tulishaumbiwa. So hatimaye unafundishwa neno la Kristo. Maandiko inasema akawachakua mitume, manabii na kadhalika, ili kusudi walikamilishe mwili wa Kristo. Na ukisoma soma anasema ili wafikie katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maanake wacha nikuulize swali. So, tulisema kuhusu ulevi. Sasa tuseme hawa walikuwa washerati wote. Wanachukua mapipi wa watu na vituko na vituko, unaelewa? Wacha nitumie makaapa, wale wa Koinange ama wale malaya wa Koinange. Sasa yeye anafanya ulaya wake, amekuja hapa akakula injili, akapokea Kristo, wote wawili. So mmoja akaendelea kwenda Koinange na mmoja akaacha. Huyu anaenda Koinange hata mpaka wewe uliyemhubiria unamkuta amefaa kabisa huku kabisa, anaenda biashara yake. Alafu Jumapili anakuja kabisa tu kanisani tena amefaa vizuri, maybe amefaa tu vizuri sana, si ile ya ukahawa, ile anafanyia kazi yake. So swali linabaki, Yesu amemtoka ama bado yuko kwa wawili?
Yuko.
Eh?
Yuko tu.
Sasa kama Yesu yako, shida iko wapi? Sasa anapojizuia anafanya kazi. Endelea kusoma. Mtu afanyaye kazi. Ama kwa njia nyingine pia, mtu afanyaye kazi kwa njia ipi? Ati kwa sababu unatoa vizuri, sasa utakuwa mwenye haki mbele za Mungu. Si kuna watu kama hao? Yaani wakati mwingine unaenda mbele sana, yaani wakati unaomba unasema Yesu, naomba tu nionekanie, mimi si kama fulani. Mimi huwa napangusa kanisa, napepa viti, hata natoa fungu nononono. Angalia sadaka yangu natoa, nalipa. Yaani unachimba unatafuta haki kwa hivi vitu vyako ambavyo unavitoa. Kazi unaifanya. Ehe. Endelea sasa.
Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema.
Eh. Mtu afanyaye kazi ujira wake huhesabiwi kuwa